Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Dar es Salaam Young Africans na Dodoma Jiji uliofanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta ndani ya jiji la Arusha umehitimika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi mnono kabisa wa magoli 3-1. Dodoma Jiji ndio alikuwa wa kwanza kuliona lango la Dar es Salaam Young Africans mnamo dakika 3 tu, goli safi kabisa likifungwa naye Saifu Karihe, na Dar es Salaam Young Africans mnamo dakika 27 kipindi cha kwanza wakifanikiwa kukomboa goli hilo kupitia kwake Lamine Moro. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika magoli ilikuwa ni 1-1, lakini kipindi cha pili Saido Ntibazonkiza aliweza kuiandikia goli safi kabisa kwa njia ya mkwaju mzuri kabisa wa faulo na kuiandikia goli Dar es Salaam Young Africans la pili. Goli la tatu la Dar es Salaam Young Africans lilifungwa kwa njia hiyo hiyo ya faulo likimaliziwa naye Bakari Nondo Mwamnyeto na kuiandikia goli la tatu Dar es Salaam Young Africans mnamo dakika ya 75. Hadi kipindi cha pili kinamalizika Dar es Salaam Young Africans 3 na Dodoma Jiji moja. Dar es Salaam Young Africans wameendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara huku wakivunja rekodi yao ya kuwa timu ya kwanza kutokuruhusu magoli mengi hadi sasa ikiwa imeruhusu magoli 6, na Simba sasa ndio viongozi kuonekana kuwa na beki ngumu zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.